Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Mimi naitwa Sheikh ABALQAASIM, niko hapa kwa ajili ya kuwapa dharura na tatizo kidogo limetokezea. Tumeshindwa kupata kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, mwendelezo wake umeshindwa kupatikana Jumamosi hii ya wiki hii kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Kama tunavyojua kuna mambo mengi yanajiri katika kukifuatilia na kukitoa kisa hiki. Mniwe radhi sana, sipendi iwe hivi, lakini sikuwa na namna. Jumamosi ya leo mtaniwia radhi kwamba nimeshindwa kuirusha kisa hiki wiki yote yakitopatikana, lakini wiki ijayo inshallah taala nawaahidi kwa mapenzi ya Allah nitawatupia kisa hiki, na inshallah kama panapo majaliwa pakiwezekana, basi nitakitupia hata mara mbili. Maanake nitakitupia Jumamosi asubuhi, nitakitupia na Jumapili asubuhi. Nitafanya katika wiki hiyo mara mbili ili kulipiza wiki hii iliyokuwa imetupita. Kwa sasa hivi naomba mniwie radhi, naomba mnikubalie, naomba mnielewe kwamba sikuwa na namna isipokuwa nimeshindwa kukirusha kisa hiki kwa sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wangu. Tuombeeni dua Mwenyezi Mungu atudumishe kuwaelimisha watu mambo ya kheri na kufanikiwa inshallah. Lakini pia nisisahau wakazi wa Zanzibar. Wakazi wa Zanzibar, mimi niko Zanzibar kwa sasa. Niko Zanzibar na kazi yangu kubwa hapa najaribu kuwasaidia Wazanzibari wenzangu ambao mna matatizo mbalimbali. Tunafanya dua za tafrani hizi katika majumba yenu. Wallahi wabillahi, wale ambao kwamba tayari wameshaonana na sisi wamenufaika sana. Lakini tangazo lingine ni kwamba kuna zile dawa Khaizarani ya Nabati miti saba mujarrab. Hizi dawa sasa hivi zimeshaadimika. Kwa Zanzibar zitapatikana kuanzia kipindi nilipokuja mpaka Jumatano hii ya kesho kutwa. Kuanzia wiki inayofuata sidhani kama zitakuwepo dawa hizi tena kwa sababu ya uchache zilizopo. Kwa Dar es Salaam zinapatikana kuanzia Jumamosi ijayo. Na nyinyi wakazi wa Dar es Salaam ningewashauri sana mkafika pale Kigamboni, Bwawani mwisho kule Magogoni mwisho wa bajaji, mkajichukulia dawa hizi. Baada ya kujichukulia dawa hizi, lakini ukifika usichukue nyingi, usichukue zaidi ya 5 kwa sababu dawa ziko chache na kila mtu anataka. Kwa hivyo kama una familia wachukulie moja moja na wengine waweze kujipatia dawa hizi. Kwa hivyo nakuomba sana usichukue zaidi ya dawa 5 tafadhali sana, kwa sababu zimeanza kuadimika. Na wale wanaotuma pesa kwa ajili ya kuchukua hizi dawa, naomba usitume pesa kwanza mpaka unipigie. Piga namba hizi hapa 0713205010 ama 0759205010 ama 0711781328. Piga namba hizo ili tuweze kuwasiliana nikupatie hizo dawa tafadhali sana. Piga kwanza simu kabla hujatuma hela, wana mkoani na watu wa nchi jirani. Piga kwanza simu kabla hujatuma hela, au tuma message kwamba mimi nahitaji dawa, kwa hivyo naomba tuzungumze ili nione kama kuna uwezekano kwamba zitakuwa zipo au zimeshaadimika. Na nawatahadharisha, kuna matapeli sasa hivi wanatengeneza dawa zinaitwa miti saba, wanatengeneza dawa zinaitwa nabati, wanatengeneza dawa zinaitwa Khaizarani. Hakikisha dawa utakayopewa katika hizo zina namba za simu hizi nilizoziweka hapa, mojawapo inakuwepo. Lakini vile vile kuna watu sasa hivi wanatengeneza dawa inaitwa Maghal Azraq, lengo kujitafutia kipato. Jamani, mimi sijatengeneza bado Maghal Azraq, sijaanza kuwatumia watu. Kwa hivyo tafadhali sana kuwa makini, wasiliana nasi kwa namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Muniwe radhi sana kwa kushindwa kuleta kisa hiki wiki hii. Jamanini, wallahi sio kwa kupenda kwangu, bali kuna mambo yamenizonga, nimeshindwa kabisa. Kila ninavyojaribu nimekuta nashindwa kuwafikishia, lakini inshallah Jumamosi ijayo na wahidi tutakipata mapema tu. Endelea kuweko hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Leo nataka niwafundishe kitu kimoja. Nataka niwafundishe kitu kimoja kwa faida tu, kwa sababu tumeshindwa kusoma kisa. Niwafundishe kitu kimoja. Ukitaka kuisoma dua ya tafurani nyumbani kwako, chukua mdawa inaitwa mnanuzi, chukua dawa inaitwa mchakuzi, chukua dawa inaitwa tangawizi, chukua dawa inaitwa mkunazi majani yake, alafu chukua dawa hiyo inaitwa tafrin. Tafrin unaenda tu madukani utaambiwa tafrin. Hizo dawa utazichanganya zote. Ukishazichanganya utazitia kwenye sufuria. Ukishatia kwenye sufuria utazigawa mara mbili. Nusu ya kwanza dawa hizo utatia kwenye sufuria, utatia na chumvi ya mawe, utainjika jikoni. Ukishaishusha utaisomea Yasini moja, utasoma na Suratul Kafi moja, halafu yale maji Utachuja, utanyunyiza ndani ya nyumba yako, mengine utafanya kama unatia udhu. Ni dua nzuri kuwanusuru mabinti zetu wasiingiwe na mashetani na wadudu wabaya, hasa watakapokwenda kuolewa wasisumbuliwe. Tuanze kuwakinga watoto wetu kabla hawajafika kutakiwa matibabu. Kinga ni bora kuliko tiba. Hii ni nzuri na wasaidia. Nimesema chukua dawa inaitwa mnanuzi, chukua dawa inaitwa mchakuzi, chukua dawa inaitwa tangawizi, chukua dawa inaitwa mkunazi, chukua dawa inaitwa tafrini. Hizo dawa zichanganye pamoja. Ukishazichanganya ndugu yangu, weka jikoni, zigawe mara mbili, weka jikoni. Nusu ulioweka jikoni, tia na chumvi ya mawe. Ukishamaliza, ukishaishusha, utasoma Suratu Kafi na Suratul Yasini. Ukimaliza hapo, utachukua dawa hiyo. Wale watu wa familia wanaoishi katika nyumba wote watatia udhu kwa maji yale. Yani kama wanatia udhu, iwe Wakristo iwe Muislamu, watafanya kama wanatia udhu. Maana yake utanawa viungo maalum, utanawa viganja vya mikono, utanawa uso wako, utanawa mikono yako yote miwili, utanawa kichwa chako, utanawa masikio yako, utanawa na miguu yako, mengine utasukutua kidogo. Hii itakujalia wewe kwa mapenzi ya Mungu kukufanya kwanza kuwa smart, na hilo unaosukutua kufanya uwe na kauli nzuri. Kuna watu wana midomo inaitwa midomo zege, yani akiweza kuongea kitu, akifika sehemu watu kama wapigwe gundu fulani, gundu la mdomo, akifika sehemu kama mnafanya biashara, akiingia yeye akiisapoti tu biashara, unakuta kila mtu hataki tena ile biashara ifanyike. Kwa mfano yeye anauza shamba, watu washapatana kabisa, wateja kila kitu. Akifika yeye mwenyewe muhusika, yule mteja ageuki hata nyuma, anaondoka. Hii inaitwa ni gundu la mdomo. Dawa hii utakapotumia kwa kuisukutua siku 7 itaondosha gundu la mdomo na utakachokisema kitaeleweka vizuri. Jamani, narudia tena, hii ni dawa ambayo sisi tunapenda kuifanya katika majumba ya watu. Kwa hivyo waweza ukawaita ABALQAASIM Dua Center wakaja kwa nyumba yako wakakutengenezea dawa hii na wakakufanyia hiyo dua ya Yasini pamoja na Suratul Kafi. Milango iko wazi kuanzia sasa, dua hizo tunazifanya wakati wote. Piga simu namba tulizokuelekeza, tutakuja kukufanyia dua hii nyumbani kwako mwenyewe na familia yako, kuwakinga na madhara mbalimbali, na tutawaeleza kwa nini Suratul Kafi, kwa nini vijiwe vile unachukua vijiwe 41 unawazungushia wale watu unawafanyia dua hii. Ni mfano kama vile watu wa Ashabil Kafi walivyostiriwa na Allah na kuhifadhiwa, basi na nyinyi mtahifadhiwa katika mfano huo huo. Kwa hivyo inshallah dua hii inaitwa dua ya Tafran na dawa hii inaitwa dawa ya Tafran. Kwa hivyo utaifanya nyumbani kwako. Muniwe radhi tena kwa kutokuweza kuwaletea kisa hiki. Najua wengi mmehuzunika, mmekisubiri. Wallahi kuna mambo yamenizonga nimeshindwa kukileta, lakini inshallah taala kwa wiki ijayo na wahidi tutakileta kisa hiki kwa mapenzi ya Allah, tutakileta mara mbili. Kwa sasa wale ambao hawajapata dawa zao, agizia dawa, lakini naomba usiagizie nyingi sana kama mnavyofanya siku zote, kwa sababu dawa ziko chache na ndo zinakwenda ukingoni. Naamini katika wiki hii tulionayo itakuwa dawa zimemaliza kabisa. Miti saba mujarab ni dawa ya kuondoa sihiri ndani ya tumbo lako. Umelishwa kitu ama ulifanyiwa dua majini wakafia tumboni ama uchawi ukafia tumboni, tumia miti saba mujarab. Watu ambao hawapati ladha katika tendo la ndoa na akienda mara moja hawezi kurudia tena. Wanawake ambao wanapata maumivu makali wanapoingia kwenye ada zao, tumia miti saba mujarab. Lakini Anabati Munawwara ni dawa ya kung'arisha ngozi yako, ni dawa ya kung'arisha nyota yako. Usemekani vizuri, utazamiki vizuri, itumie Anabati Munawwara. Lakini pia una ganzi, una maumivu ya kichwa, jino linakuuma, mgongo unauma mara kwa mara, tumia Anabati Munawwara dakika 5 au 10, inshallah inamaliza tatizo lako. Khaizarani ni dawa ya kuondosha sihiri na nuksi katika biashara. Sasa ukipata dawa ya Tafrani ukawa unaisukutua mwenyewe, wale madalali sana sana, hebu tumieni dawa ya Tafrani, mna magundu, ama watu mnaouza maeneo yenu, tumieni dawa hii ya Tafrani, mna magundu wengi ya midomo, ama watu ambao mkizungumza nyinyi ni viongozi katika sekta mbalimbali, lakini mkizungumza watu hawaoni umezungumza nini. Wewe ni baba kwenye familia yote inavyokuwa, tumia dawa ya Tafrani itakusaidia. Khaizarani utachoma katika eneo lako la duka, Khaizarani utachoma katika duka lako, ama utachoma nyumbani kwako kwa kuifukiza, lakini nyingine utatumia kwa ajili ya kukoga. Itafuta chare za kichawi na utarudi kuwa salama kabisa. Basi mimi niwaambie ahsantum wa jazakumullahu khaira kwa kuweza kunisikiliza. Wanaohitaji dawa, narudia tena, tuwasiliane kwa namba hizo hapo. Tafadhali piga kwanza kabla hujatuma Hela. Usitume hela kabla hujapiga simu ili tukwambie upo uwezekano wa kuipata hiyo dawa au la. Kila dawa moja ni 20,000. Hizi hapa, kila dawa moja ni 20,000 zinapatikana, na hii dawa ya tafrani pia inapatikana. Ukitaka tutakutumia, utaifanya na familia yako, tushakutengenezea vizuri, tutaisomea Siasini, tutaisomea Suratul Kafi. Ukifika utakuwa unakogea tu na familia yako, mnatia kama udhu hivi, unanyunyiza ndani, nyingine unatumia kwa ajili ya kusukutua mdomoni, kuondosha lile domo zege, kutokuweza kuzungumza na ufasaha kupata kwa watu ama katika maeneo mbalimbali. Shukran lakum kwa kuweza kunifuatilia. Samahanini sana, poleni sana kwa kisa hichi kutokuruka Jumamosi ya leo. Wallahi nawaomba radhi sana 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 kwa mambo yaliyo nje ya uwezo wangu. Inshallah tutajitahidi wiki ijayo, au kama tukipata nafasi hata wakati wote katikati hapa tutakirusha kisa hiki kwa ajili ya kufidia hii siku ya Jumamosi. Karibuni sana ABALQAASIM Dua Center pale Mbagala Kipati. Ukishuka Mbagala Kipati utauliza ABALQAASIM Dua Center, watu wa bodaboda watakuleta. Karibuni sana wakazi wa Zanzibar, niko na nyinyi mpaka Jumatano hii. Nikimaliza ruti za hapa nitarudi Dar es Salaam kuendelea na majukumu mengine. Wakazi wa Kenya tunakuja kwa ajili ya wikaya, na nyinyi jiandaeni. Mawasiliano yetu ni hayo hapo. Zanzibar, ukitaka kufanyiwa dua ya tafrani, piga simu namba hizi hapa, halafu utaelekezwa tunakujaje kuifanya, na dawa utakoga hapo hapo, na dawa mtanao hapo hapo, na inshallah Mungu atawafanyia wepesi katika mambo yenu. Naomba niwashukuru sana kwa wale ambao kwamba wanafuatilia chaneli hii na wamekuwa ni wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Niwatake radhi kwa kutokufikisha lengo yenu, kwa kutokukata kiu chenu leo, lakini msijali, tuko pamoja. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.